يا كذبة، اتقوا الله في المسلمين، دمرتم الأمة وخالفتم بين قلوب أبنائها وصيرتموها إلى الحزبية البغيضة سياسية ودينية.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Nipata salamu za sauti za Muhammad mtoto wa Sheikh Nasor Bachu, Allah mhifadhi amrehemu Sheikh Nasor na miminie rehma huko aliko. Anasema yeye anataka kuonana na mimi jicho kwa jicho kwa sababu itakuwa ni fimbo, na alikuwa muda mrefu anatafuta fursa au mwanya huu, lakini katika mazungumzo yangu imekadiriwa nimeongea hivyo. Na lengo la kunitafuta kwake anasema ni kumbainishia yeye kwa nini si mtu wa sunna, kwa nini yeye si salafi. Kwani mimi nimuulize tu ndugu yangu, kwani uliwahi kuwa salafi? Uliwahi kuwa salafi? Kwa sababu anayefuatilia mimi sitaki kumpa tabu ya kuhangaika, ya kuja kurudi, wala sikuogopi, kwa sababu mimi nilikuwa napita mbele yako. Nashangaa ulikuwa unasema unatafuta mwanya mkubwa, hali ya kuwa mimi niko mbele yako huniambii kitu. Mimi sikusalimii kwa sababu si mtu wa sunna. Sikuhesabu mimi kama salafi. Naona umevamia vamia tu, unadandia dandia tu na chupa mahalabi, mara umeingia kwenye hajawira, mara umeingia wapi. Yani hata wale wenzako ambao wako nawe wanaona kwamba ni mzigo, lakini hubebeki, kwa sababu tatizo lako wewe unapenda kusema. Hata kwa yule ambaye amekuzidi ukasema huyu nikae chini angalau nijifunze nipate muongozo, nitakuwa msemaji mkubwa mimi. Lakini wewe huna habari hilo. Wewe siku zote unataka uwe kiongozi wa kusema kwa sababu mtoto wa Sheikh Nasr. La yuflihu qaumun la surata lahum wala suratan idha juhaluhum sadu. Watu hawatofaulu wakiwa hawana kiongozi, lakini pia hawatakuwa na kiongozi ikiwa viongozi wao ni wajinga. Sasa sikiliza nikwambie, katika kalima zako unazozizungumza zitizame, ni ishara tosha kwamba wewe da'wa salafia huifahamu. Usi nitakubainishiwa kwa nini wewe si salafi. Tunakwambia katika kalima zako unazozizungumza hizo ambazo tumebahatika kuzisikia. Maana kuna kalima mimi nilirushiwa na shekhe fulani, anaambia msikize, ni nani huyu? Nikamwambia huyu ni mtu ambaye yuko na mahajawira. Anambia huyu hata uhajawira haujui. Sasa katika hizo kalima zako unazozungumza na maneno yako, kwa sababu ukitaka kumjua mtu humhukumu kwa kilichofichikana katika moyo wako, isipokuwa mdomo unadhihirisha. Fuadu alfata nisfu wa nisfu fualihi falam yabqa illa suratu lahmi waddam. Kwa hiyo maneno yako unazungumza, kalima zako unazozungumza ni ishara kwamba wewe da'wa salafia huijui, na kukumbusha katika mambo ambayo umeyafanya, ili ujibainishe na ujijue kwamba wewe upo katika manzila gani, wewe ni salafi au ni ansari sunna, na kama unaojua huo ansari sunna pia. Katika kadhia iliyotokezea, moja katika mashekhe wa Mombasa alizungumza baada ya kupatwa jua au mwezi, akasema kwa nini watu ambao wana msimamo wa kufunga mwezi wa kimataifa hawajasali salatul khusuf au al-khusuf, khusuf au al-kusuf. Wewe bwana ukasimama ukamjibu. Uslubu wa kumjibu unafahamika katika masala haya yenye khilafu, masala ya mwezi la mwanzo, sipo katika hili, lakini tazama watu unaowaashiria, kwa sababu miongoni mwa misingi ya da'wa salafia alwala'u walbara. Alwala'u walbara. Ulikuwa unamuelekeza wapi yule? Ende kwa msallamu. Sasa msallamu ni salafi, mtu ambaye anashiriki katika siasa, au siasa ni katika manhaji salafi. Utajia Bahero, Bahero ni salafi. Wewe mwenyewe ushamzungumza mtu ambaye anamhami na kumtetea Usman Maalim. Hayo mengine hatuyajui, ambayo yako mbali na mashekhe wanayabainisha. Sasa wewe kwa kuwahami na kuwatetea au kuwaelekeza watu, kuwatajia watu hawa, unabakia kwa ni salafi, kwamba unaifahamu da'wa salafia. Wewe unashirikiana nani katika da'wa unaoifanya? Unalingania katika sura gani? Wewe uchagui, wewe ni hatibul layl, unabeba kila kitu tu, kila atakayekuwa msimamo wake wa kufunga mwanzo unaenda naye. Sasa hii ndio manhaji salafi, huu ndio usalafi. Halafu unasema humuogopi mtu, huzungumzi msikitini. Hao waliowataja nyuma ambao tumewasikia kabla kalima hii, Na sisi ambao tunapishana wewe barabarani kila siku, kama hutuogopi na hutusemi katika misikiti, kwa nini unatuzungumza huko na sisi tuko hai, tuko tunaruzukiwa? Au ulikwambia sisi tunaogopa kukaa na wewe? Sasa usizungumze vitu ambavyo vikawa vinajigonga ndani yake. Sawa, katika msingi wa alwala, katika msingi wa da'wa salafia ni alwala walbara. Yako iko wapi? Unashirikiana nani katika da'wa? Hebu taja katika da'wa unaoifanya nani na nani unashirikiana nao, kwa sababu utaratibu wako wa kutajia Abdalla Hubeidi na Bahero wote ni kitu kimoja, tukufahamu wewe ni da'a ni sielewi wallahi. Yani kuna baadhi ya mambo hata yule ambaye anasikiliza da'wa salafia miaka miwili mitatu anaelewa. Nani na nani unashirikiana nao katika da'wa? Hebu tutajie watu ambao unashirikiana nao katika da'wa wewe. Alafu unasema mimi sijafunga msikiti, naftari sasa hivi na nakula na vijana msikitini, tunaftari pamoja. Wewe hujasikia amri ya dola kwamba watu watekani kuwa na vishungi hivi sasa, kukaa pamoja, kula pamoja, husikii hizo? Unaleta mambo yako ya Ansari miaka 70 hapa. Cheo cha baba yako, nafasi ya baba yako, sitaki kumharibia. Mimi nimekuuliza swali, ikiwa huyo unamtaja Kasim Mafuta, unasema wewe Sheikh Kasim, sisi tunamheshimu. Ikiwa Sheikh Kasim ndo alokuja na funguo ya fujo la watu kujeruhiana na kutupiana maneno, baba yako mzazi alikuja na kitu gani katika miji hii? Hizi habari za kufunga mwanzo, hizi habari za maulidi, hizi habari za hitma, tutajie watu wa mwanzo miaka hiyo wewe hujazaliwa, lakini historia unaijua. Nani walikuwa wakilingania mambo haya? Sisi tuliopata muamko na tukawasikia mashekhe zetu wanazungumza hapa, alikuwa ni kina nani? Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu, wewe umri wako ni mdogo, mimi pia nimekuzidi kwa sababu ni mtu wa 90, mimi ni mtu wa 80. Mimi nilisoma kwa baba yako na nilikuwa naingia kwake ndani zaidi ya mwaka mzima, darasa hasa nilikuwa naenda na mtu. Sisi tunamheshimu baba yako na tulikaa naye katika vikao ilivyokuja dawa hii, na huyo unaosema amepewa funguo, alikuja na funguo kutoka huko Madina. Abul Fadhli alipofika hapa 2008 alikaribishwa na Sheikh Nasr pale msikiti wa Kikwajuni. Sheikh alikuwa kipindi kile bado mzima, anaumwa, lakini bado akili ipo, anafanya shughuli zake, na alikuwa anampa makala ya kile anachokiandika anachokisomesha. Nishamuona kwa jicho langu, na wakifika wanaenda kule wanazungumza naye. Na daura ya mwanzo kufanyika ya da'wa salafia Zanzibar ilifanyika Kikwajuni, Masjidi Sunna Ralia kule juu. Wapi? Masjidi Sunna juu. Na baada ya hapo tukatoka, baada ya kuwa kule Kikwajuni kuna mizozo mizozo, tukaenda Kilimani kule katika chuo cha Sheikh Musa, tukakaa na Sheikh Nasr, na kipindi hicho alikuwa kwa Abu Hashim wa Zanzibar ambaye yupo hivi sasa. Sasa wewe kuna mambo mengi uyafahamu, unaona kwamba hii dawa imekuja tu siku mbili tatu, na wewe unavamia vamia tu, kwa kuwa mtu anajiita sunna sunna, wewe uko na sunna ndio kila mtu. Wewe unaweza kuradi uamsho, wewe unazungumza uamsho, wewe unaona kuzungumza maulidi ndio kuzungumza dawa salafia. Ukishamzungumza sunna alim ndio jambo limeisha. Dawa haipo katika sura hivyo. Ma hakadha turadu al-ibl ya Saad. Lazima ufahamu misingi ya dawa. Hawa wanakubeba pia wanajua kwamba wewe unawaharibia. Hapo unaona Bahero hapa, alafu mtu ambaye salafi Bahero. Sasa lipi unalolitaka? Mimi nishakubainishia kwamba wewe sio salafi kwa sababu msingi wa alwala walbara'u hufahamu, na hatufahamu da'wa salafia unaijua katika misingi gani. Unavamia vamia mambo. Sasa kama huyu alikuja na ufunguo, mbona babako alimpokea? Huo ufunguo wa kuleta balaa, mbona baba yako alimpokea? Huo ni kamtia nguvu katika hili jambo alokuja nalo. Halafu kaa fuatilia historia, fuatilia hii dawa ilianzaje hapa, kwa sababu wote ingia katika mashaka na unaamilia na watu ambao hufahamu kilichopita nyuma. Lakini kila anayekuja wewe, kullu man dabba wa habba, wewe uko naye. Sasa dawa salafia tufarriqu, inafarikisha. Sasa nasaha tu, endelea tu wewe na hutuba zako za Ijumaa, kama darasa zako, ahkam janaiz, endelea nazo. Lakini mambo ya da'wa usijitie kwamba unaingia tena, unajua hawa wote ndugu zetu ahli sunna, masalafi. Unajua kutofautisha huyu salafi huyu. Wewe unajua da'wa ya ahli sunna, unajua kweli? Unajua masalafi? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta. Mimi sitokuradi katika maana ya kukuradi. Mimi nitakuwa na, kwa sababu sasa umefurutu ada. Inaonekana kule kuachua kwako walitumia jina la baba yako, wataka kumharibia baba yako kwa alilofanya katika khairi. Allah mrehemu. Allah mrehemu Sheikh Nasr. Lakini wewe utakulichukua hilo jina Na kuweka pale Muhammad Muhammad Bacho, alafu ukataka kulichafua. Mambo yako hivyo. Al-asma'u la tuzakki an-nas, la tuzakki an-nas haula, yani haula al-asma hayamzaki mtu. Fanya jitihada yako, huwezi wewe kuwa khatibu tu, fanya da'wa zako, muige baba yako, fanya mambo mengine, lakini ukiwa unazungumza mambo ya amma kama haya, kwanza elewa unachokizungumza, kwa sababu mimi nakwambia tena, hii kalima yako hii kalima yako yoyote atakayesikia, hata kama atakufanyia mujamala na mambo mengine, lakini atajua kwamba wewe misingi ya da'wa salafia uifahamu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.